ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello guys, mambo vipi? Naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Nadhani huu buheri wa afya na unaendelea vizuri na majukumu yako. Binafsi mimi niko salama kabisa. Nazidi kukukumbusha ndugu mtazamaji uweze kusubscribe YouTube channel, uweze kulike pamoja na kucomment. Tunakuwa tunajifunza lakini tunaburudika sometimes, lakini pia tunajaribu kureveal matukio na experience mbalimbali ambazo tumepitia katika maisha. Tuna share na kujua kwamba wapi tumekosea, wapi tunataka kurekebisha, lakini tufanye nini ili tuweze kumove on. Bwana, leo niko na mkasa mwingine wa binti mmoja aliyekuwa anafanya kazi katika taasisi moja. Bwana, unapokuwa mahali pa kazi kuna changamoto nyingi sana ambazo changamoto hizo zinaweza zikawa either directly or indirectly, inategemea na ni changamoto gani ambayo wewe una face. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawepo sehemu lakini watu wasitambue umuhimu wako, yaani ukawa tu uko pale lakini no one cares about you. Hakuna mtu ambaye anaweza akathamini hata kile ulicho nacho, akathamini uwepo wako wewe pale, akathamini kitu chochote ambacho wewe una concern nacho, akawa mtu hajali yani. Mara nyingi huwa inatokea na watu wengi mambo kama hayo yanawakuta na wana face vitu kama hivyo, ambayo inampelekea anakuwa anakata tamaa, anapoteza morali ya kufanya kazi, lakini anakuwa na depression kwa sababu tayari amekosa yule mtu ambaye ana act as a shoulder to cry on. Kwa hiyo bwana, huyo binti bwana alikuwa katika kituo hicho cha kazi taasisi X. Aliajiliwa kama kawaida, akawa anaendelea na majukumu yake, mambo yakaendelea kuwa kwa mwanzoni mambo yalikuwa mazuri kwa sababu bado walikuwa hawajamfahamu vizuri ni mtu wa namna gani, anatokea wapi, background yake iko vipi, lakini je, ana kitu gani cha pekee ambacho kitafautisha wao pamoja na yeye. Kwa hiyo bwana akaendelea kufanya kazi. Baada ya mwaka mmoja mambo yakawa tofauti. Mambo yakawa tofauti sana kulingana na mazingira yale yaliyopo, lakini maisha aliyokuwa anayaishi mambo yalikuwa tofauti kwa sababu walioko pale walikuwa na culture yao fulani hivi ambayo ni tofauti na ya kwake. Kwa hiyo culture ilimpelekea asiweze kucope nayo, yaani akawa yuko tofauti. Majukumu yake anatekeleza vizuri kabisa, bila shida, kila kitu anakifanya vizuri, hana quarrel na mtu yoyote, lakini ile relief tu ya pale ilimfanya kwamba aingie kwenye mgogoro wa nafsi. Bwana, hali haikuwa nzuri sana kwa upande wake, na hivi ninavyoongea sasa hivi alishaachana na hiyo kazi, yupo mazingira mengine kabisa kutokana na hakupata msaada, hakuwa na mtu wa karibu wa kumtekea, wa kumshauri, wa kumpenda na nini. Kwa hivi ninavyoongea sasa hivi hayupo kwenye hiyo taasisi, lakini sisi ambao tupo na ambao tunafanya kazi katika taasisi mbalimbali, nadhani tutajifunza kitu kupitia huyu dada kama sampo yetu. Wakati yuko pale alikuwa na face challenge ya kuwa isolated lakini kuwa rejectee. Nadhani navyosema isolated pamoja na rejectee ni maneno mawili ambayo yanaweza kawa yana tofauti au yanaweza kawa the same. Mtu anapokuwa isolated anakuwa anatengwa. Yaani anaweza kawa amefika watu wanapiga story, maybe wako labda kikundi cha watu watano, watu sita, anafika hapo then wakishamuona kama walikuwa wanaongea Wananyamaza, wanaanza kila mtu anakuwa yuko busy, au unakuta huyu anaongea na mwenzie, yeye anakuwepo pale kama obstacle. Lakini rejectee ni ile kitu kwamba maybe nimepewa kazi na workmate, nimepewa kazi maybe nifanye kazi na mtu fulani, lakini anapokuwa pale, yani ule mtu anakuwa hataki, yani hataki, ni kama ni kiongozi maybe amempangia kazi, anakataa kwamba mimi bwana sitaki kufanya kazi na mtu fulani. Yule dada akawa anajiuliza sana, kwa nini? Kwa nini nakuwa isolated lakini pia nakuwa rejectee? Why? Akawa anajiuliza maswali mengi sana, hapati majibu. Kila anapokuwa karibu na mtu hamuonyeshi ushirikiano. Anaonyesha hali ya kumuignore tu, hataki kumwambia kinachoendelea, hataki nini. Basi hali ikawa inaendelea hivyo. Lakini pia akawa anaonekana bosi akawa anamtemu kwenye makosa mengi mengi, kukawa na uzushi, hearsay, rumors nyingi nyingi sana za maneno ambayo kwa wakati mwingine hayana maana. Sasa akawa anaona kwamba ile kazi imekuwa kwake kama disaster. Umeona bwana, akaona ile kazi kama tayari kwake ni changamoto na haoni tena haja ya kukaa pale. Siku moja akiwa yuko nyumbani kwake, alipigiwa simu kama saa 4 kasoro hivi usiku, kwamba anahitajika kazini. Kazi aliyokuwa anaifanya siwezi kuitaja ni kazi gani, lakini sometimes ina risk ukiangalia kwa sababu ina mambo ya hela hela sana. Kwa hiyo akaambiwa anahitajika kazini kama saa 3 kasoro, kulikuwa kama dharura hivi imetokea. Basi akatoka nyumbani kwake, ilikuwa anakaa pembezoni, yani hayuko kwenye wigo wa taasisi, alikuwa pembeni kidogo. Kwa hiyo akawa akasema kwamba sehemu mimi niliopo sio rahisi sana kutoka kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Lakini aliyekuwa amempigia simu alimlazimisha sana kwamba bwana, ni dharura na kuna taarifa inahitajika ya haraka sana usiku huu. Kwa hiyo sasa unapaswa uje, fanya tu namna yoyote, mtafute mtu akulete nini. Akasema anyway, kichwani mwake akawa ana mawazo mengi sana kwamba jamani, hivi ninakoenda kweli kuna usalama? Lakini akasema anyways, kwa sababu ni kazi na nini, acha tu mimi niende. Akawa ametoka, ametembea kama mita 200 hivi kutoka kwake, yani sio mbali sana. Alivyofika pale akakutana na mtu. Ni mtu ambaye yani haeleweki mavazi yake alivyokuwa amevaa, lakini the way alivyokuwa anaongea naye ni kama mtu fulani hivi ambaye ana tension sana, yani ana tension sana ya kwake yeye. Akamuuliza vipi? Alimjibu tu salamu. Kwa hakuendelea kuongea naye wala nini. Sasa wakati anaendelea mbele na safari yake ya kwenda kazini, pembeni yake, kwa sababu njia aliyokuwa anaipita ni kama uchochoro fulani hivi, haiko njia ambayo ni hizi pana labda barabara, no, lakini ni hizi street roads. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kiuchochoro fulani hivi, akawa anapita, akakutana na mdada mwingine. Yule mdada wakati akamsalimia, yule mdada alivyomsalimia hakumjibu chochote. Wakati anaendelea akawa anajiuliza mambo mengi sana kwamba nimekutana na mtu wa kwanza sikumuelewa, lakini nimekutana na mdada pia sikumuelewa, nimemsalimia hakuitikia, lakini yule wa kwanza kaitikia. Kwa akawa tayari hapo anasema leo ndio mwisho wa maisha yangu, kwa sababu tayari yeye ilikuwa yuko, yani alikuwa yuko down sana. Yani siku zote ilikuwa ni mtu ambaye hayuko sawa kutokana na hali ya maisha ya kazini anamoishi, lakini pia maisha yake kiujumla ilikuwa hayako vizuri. Basi baada ya kutembea tena mbele kidogo, akakutana na kundi la watu. Hapo ni kama 1 kilomita hivi kufika Kwenye eneo la kazi akikutana na jopo la watu. Kufika pale wakawa kama wamemshika, wakamfunga mikono, wakamfunga miguu, wakamwekea kitambaa hapa hivi, wakamnyang'anya na simu aliyokuwa nayo ili kupoteza ushahidi. Kumbe ile issue ilikuwa ni planned, ilikuwa imekuwa planned kwamba iwe hivyo iwe hivyo. Basi alipofika pale akashtuka tu, yuko sehemu ambayo yani sijui amefikaje, lakini akawa yupo mbali sana, yani sehemu ambayo ni mlimani, hakuna watu, anasikia tu sauti za ndege, hajajua amefika vipi. Hiyo hali imemkuta, amejitambua asubuhi. Basi wakati amejitambua akawa amejikuta ana majeraha mengi, mwili wake, mavazi yake, the way alivyo, wamemharibu vibaya mno. Alikaa hapo takriban masaa 3 akiwa analia tu, hali yake sio nzuri kabisa. Hana simu, hana chochote, no any communication, hafahamu yuko wapi na hajui anaweza kuaccess vipi eneo lake analoishi. Basi akakaa hapo haya masaa 3. Baadaye akawa amekata sasa tamaa kabisa, yani akawa hayuko sawa kwamba hana la kufanya. Lakini siku zote Mungu hawezi kukuacha. Yani Mungu hawezi kukuacha popote pale unapokuwa unamuomba mara kwa mara, asubuhi, mchana, yani unapozungumza na Mungu. Ndio maana watu wengi, manabii, wachungaji, mapadri wamekuwa wametusisitiza sana tufanye maombi, yani kwa muda wowote ule unaofaa usiofaa. Hiyo kitu itakukinga wewe, itakufanya sometimes atokee mtu kama malaika kuja kukusaidia. Basi baada ya hapo akiwa amekata tamaa, akatokea mtu kama alikuwa anapita tu, sasa sijui ilikuwa ni hunter yule alikuwa anapita kwenda kuwinda au anafanya nini, haijulikani. Basi akamuona akamwambia, vipi, safi, ehe, imekuwaje? Basi akamwelezea situation nzima, unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani. Ehe. Yule baba akawa amehuzunika sana kwa yaliyomkuta yule dada, kwa sababu alimuelezea historia tu ya muda huo, mambo aliyokuwa anayakumbuka. Basi baba alimuonea huruma sana, akasema sasa mimi cha kukusaidia inabidi utoke eneo hili nikupeleke nyumbani kwangu, ukakae kwa muda uweze kurecover, then tutajua mambo mengine yatakayoendelea. Basi yule baba alimchukua, ilikuwa ni kijiji cha jirani kutoka kazini kwake huyo mdada, ni kijiji, yani ni jirani, sio mbali sana, kwa hiyo ilikuwa ni msitu wa jirani. Basi akawa amekaa, akapeleka yule mbaba akampeleka kwenye familia yake, wakawa wamekaa naye vizuri, wakawa wanamtake care, wanamtibu vidonda alivyokuwa navyo na nini. Alikaa hapo takriban 2 weeks. Alivyokaa hapo 2 weeks, baadaye sasa kumbukumbu zikawa zimemrudi vizuri, akawa sasa anawaelezea kwamba anatoka katika kijiji jirani, kwenye anafanya kazi kwenye taasisi fulani, 1 2 3, akawaelezea, wakasema ene sawa, kwa sababu sasa hivi una uwezo wa kwenda, tuende. Basi wakaanza safari, katafuta usafiri, wakaanza safari ya kuelekea nyumbani kwake alimokuwa anaishi. Alipofika kwake, unajua nini kilitokea? Usiache kufuatilia kipande kinachofuata. Mi naitwa The Icon Queen kutoka ACL Media. Nazidi kukumbusha mtazamaji uendelee kusubscribe YouTube channel ya AclMedia TV, uendelee kucomment na kulike, lakini pia uendelee kutoa maoni Kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Facebook ili tuweze kushare mambo mengi ambayo ni ya msingi na anatufanya tunaendelea kujifunza kutoka kwa wenzetu ambao wanakutana na changamoto mbalimbali. Ulikuwa pamoja nami, ninakuaga. Bye bye.